Nizungumze maombi yaliyoweza kubeba moyo wa Yabesi na kubadilisha maisha yake, kubadilisha hatima yake, kubadilisha maisha yake yote. Maombi yaliyobeba moyo wa Yabesi na kumbadilisha, ambayo hayo maombi na mimi naweza nikayaomba, wewe unaweza ukayaomba, kwa sababu naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye hana mahali ambapo anatamani Mungu apabadilishe. Kuna mahali kila mmoja hapa, kila mmoja, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mwanafunzi, awe mfanyakazi, awe baba, awe mama, awe mtoto, kuna mahali anatamani Mungu ambadilishe. Kwa nini ambadilishe? Ni kwa sababu kuna mahali anapaona hapako sawa sawa. Maeneo makubwa manne yaliyobeba maombi ya Yabesi. Maombi, maeneo makubwa manne yaliyobeba maombi ya Yabesi. Tunapoangalia jinsi ambavyo maombi haya ya Yabesi yalivyoweza kubadilisha maisha yake. Eneo la kwanza, Mungu aweze kumbariki kweli kweli. Hilo ndio eneo la kwanza. Mungu ambariki kweli kweli. Maana yake nini? Yabesi alijua kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo na nguvu za kumbariki. Ndio maana anasema Mungu aweze kumbariki. Lau kama Mungu angenibarikia kweli kweli. Angenibarikia kweli kweli. Eneo la pili ni hozi yake iweze kupanuliwa. Hozi yake iweze kupanuliwa. Maana yake ni nini? Maana yake alivyokuwa jana leo asiwe hivyo. Alivyokuwa jana leo asiwe hivyo, au asiwe yule wa jana aliyekuwa. Asiwe yule wa jana aliyekuwa. Anachekwa, anadharauliwa, wahovyo, asiwe hivyo. Kwa eneo la pili, hozi yake iweze kupanuliwa. Eneo la tatu la maombi la Yabesi, mkono wa Mungu uwe juu yake. Mkono wa Mungu uwe juu yake. Maana yake Mungu aende pamoja naye. Mungu aende pamoja naye. Tumeona watu ambao hozi zao zinapanuliwa, alafu wanaenda bila Mungu. Mungu anabaki, wanaenda wenyewe. Lakini Yabesi aliomba ya kwamba Mungu aende pamoja naye. Maana yake mkono wa Mungu ungekuwa pamoja nami. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alitamani Yabesi Mungu aende pamoja naye. Muulize mwenzako, unatamani uende na nani? Unatamani Mungu uende na nani? Kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Unatamani uende na nani? Eneo la nne ambalo Yabesi kwenye maombi yake aliligusia, alindwe na yule muovu. Alindwe na yule muovu. Yabesi ukisoma vizuri anaomba, ni kweli. Unajua wakati maisha yako yanavyobadilika, maisha yako yanavyozidi kwenda kiwango kingine, ndivyo unavyokuwa na maadui wengi. Mungu anavyobadilisha maisha yako, ndipo adui anavyoinuka. Watainuka hata ndugu zako, watakwambia unaringa, anajisikia. Tunajua maisha yake yalivyokuwa. Kwenda katika nyumba ya umaskini, kaolewa na yule kijana tajiri, leo anajisikia, leo anajiona. Watainuka watakao. Sasa wakati wanapoinuka unafanya nini?
Amekuja hapa ni mgeni kabisa, naona anafanya bosi anaanza kumtetea. Wanapoinuka wewe unafanya nini? Ndio maana Yabesi alijua, alielewa ya kwamba wakati Mungu ambaye anajua ya kwamba ana mamlaka, ana uwezo wa kumbariki, ana uwezo wa kupanua hozi yake, alafu mkono wake ukaenda ukawa juu yake, anajua ya kwamba maadui watainuka. Maadui watakapoinuka, yeye kama yeye ataweza kuwashinda, lakini Mungu akienda na yeye anaamini ya kwamba atashinda. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu na Yabesi, unajua wakati mwingine nikupe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua wakati mwingine, na hapo ndipo tunapokosea, tunapofikiri ya kwamba wale wanaoinuka juu yako ndio maadui zao na unapambana nao kimwili bila kujua nyuma yao kuna nguvu, kuna target. Sasa kuna watu wanakuta wanaanza kuwatakiana wenyewe kwa wenyewe. Unamwataki mmeo, unamwataki mkeo, unataki jirani yako, unataki unaja unamshambulia. Kumbe nyuma ya huyo mtu, nyuma ya huyo iko ajenda ya wewe kuondolewa kwenye reli ya kwenda kwenye hatima yako. Kwa hiyo Yabesi alijua ya kwamba atakapopanuliwa hozi yake, yaani Mungu amembariki, hozi yake ikapanuka, na mkono wa Mungu ukienda na yeye, lazima adui atainuka, na ili aweze kushinda lazima alindwe na yule mwovu. Alihitaji ulinzi usio wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yabesi alijua ya kwamba anahitaji kulindwa na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapomwangalia Yabesi ukisoma historia yake ni kama inatuambia kwamba huyu mama alibeba mimba. Aidha huyo kijana alimtapeli akambebesha mimba, ya kwamba labda angemuoa au alimuoa kwa muda mfupi, baada ya kupata ujauzito akamkimbia yule mama. Na kama hakumuoa, yule mama alibeba mimba, yule mwanaume akamkataa. Ndio mazingira aliyobebewa yule mama mimba yule Yabesi. Kwamba baba yake au mwanaume aliyemzalisha mama huyu akamkataa mtoto wake, akakataa tangu akiwa tumboni, akakataa ujauzito. Kwa hiyo ina maana Yabesi alikataliwa tangu tumboni. Kwa anaposema huyo mimi ni mtu wa huzuni, anamaanisha kwa akakataliwa tangu tumboni. Na alipozaliwa, mama alipomzaa mtoto wake akampa jina kulingana na mazingira aliyopatia mimba na aliyobebea mimba, na akamwita mtoto wake Yabesi. Maana yake ni nini? Hebu sema huzuni. Hebu sema huzuni. Bwana Yesu atusaidie. Alikataliwa hata na jamii waliomzunguka. Maana Kiyahudi kuzaa mtoto nje ya ndoa au mtoto asiye na baba anayeeleweka, hata jamii haikukubali sawa sawa. Kwa hiyo Yabesi alianza kukataliwa, alianza kuchukiwa. Afadhali umekataliwa umeshazaliwa, umekataliwa ukiwa mtu mzima. Yabesi tangu tumboni amekataliwa, baba wa kijana wa watu. Na kwa sababu hiyo alikosa haki. Naomba unisikilize. Alikosa haki ya kumiliki ardhi katika upande wa wajomba zake au upande wa mama yake. Hasingekuwa na haki tokana na uzao, akakosa kumiliki ardhi. Kijana huyu alikuwa ni mtu aliyejaa uchungu, aliyejaa shida. Hata ukimwangalia muonekano wake, nafikiri ukakutana naye utaona macho yake yamejaa huzuni.
Mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? Kwa nini na hali hii? Je, nilistahili hali hii? Na ninawezaje kutoka hapa? Na ni nani anayeweza kunitoa hapa? Yabesi alipotambua wazazi hawataweza, ndugu hawataweza, kila kitu kilimkataa, kwa maana ya elimu, kwa maana ya mazingira yake yote yalimkataa Yabesi. Mali kidogo aliyokuwa nayo ilikuwa ni kale kapande ka ardhi ambapo alikatumia, akamwambia Mungu, lau ungenibarikia kweli kweli na kupanua hozi yangu. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Jambo la kwanza kwenye yale vipengele vinne ambavyo nilianza navyo kule juu, tunapoweza kuona jambo la kwanza aliomba ni Mungu aweze kumbariki. Tafsiri ya baraka ni nini? Tafsiri ya baraka ni nini? Tafsiri ya baraka ni kibali cha Mungu. Tunapozungumza habari za baraka ambazo Yabesi aliomba, ya kwamba tafsiri ya baraka kwamba aliomba kibali cha Mungu ndani yake. Kibali cha Mungu ndani yake. Nisikilize. Na ndani ya hicho kibali ndicho kilichobeba baraka za muhusika. Haleluya. Ndani ya hicho kibali ndicho kilicho ndani yake ndicho kilichobeba baraka za muhusika. Kwa anapoomba baraka, maana yake anaomba kibali cha Mungu. Sikiliza, tunapozungumza baraka kwa namna ya pili, baraka ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Tafsiri nyingine ya baraka ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Na ndani ya huu upendeleo sasa ndiko kuliko beba gari yako, nyumba yako, biashara yako, ajira yako, uzao wako, kila kitu kimebebwa na upendeleo wa Mungu. Na kama umepata kupitia kwenye upendeleo wa kimungu, hakuna adui atakayeinuka juu yako akafanikiwa kuondoa kile ambacho kimebebwa na upendeleo wa Mungu, kimebebwa na kibali cha Mungu. Hakuna anayeweza kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana vuta, vuta, nije nisogee
Sana kwako
mtini.
Bwana vuta.
Bwana vuta, vuta, nije nisogee kwa damu ya thamani.
Hebu inua mikono yako hivi. Nataka niombe na wewe. Alafu baadaye nataka tuwe na muda dakika chache tuombe. Najua kuna wakati wewe unaona kabisa hata ukijafanya tathmini ya mwaka mzima, inawezekana huoni matunda ya kile ulichofanya, lakini umekuwa ukihangaika, umekuwa ukifanya bidii, lakini huoni matokeo. Matokeo ni madogo sana, hata kama yapo ni madogo, matokeo ni madogo sana. Tunaweza tukamwambia Mungu, tukamwambia Mungu. Wakati mwingine ni yale mazingira tu tulio nayo yametuvuta, yanaturudisha nyuma. Hataki tutoboe, tutoke mahali tulipo. Ndio maana Farao alimzuia Yusufu na ndugu zake wasiondoke Misri, wabakie Misri. Ndio raha ya Farao, aendelee kuwatumikisha, aendelee kuwaua, aendelee kuwanyanyasa. Lakini Musa anamwambia Farao, tutaondoka na kila tulichokuwa nacho, hakibaki kitu hapa, hakibaki kitu hapa. Hata mifupa tuliowahi kuchinja wanyama wetu kala nyama zao, mifupa hatukuitupa, tulihifadhi, nayo tunaondoka nayo, hatukuachi chochote. Farao, simruhusu shetani abaki na watoto wako, abaki na mali zako, abaki na uzao wako wa kwanza, abaki na heshima. Unabaki tu na heshima, wanakuheshimu. Msomi, Lakini maisha unayoishi tofauti na usomi wako.